This weekend Zari alikuwepo nchini Uganda kwa ajili ya shughuli zake za hapa na pale za ubalozi. Na tumejionea mambo mengi sana toka Zari aweze kwenda Uganda. Tumeona picha, tumeona video na bado tunaendelea kuviona hivyo vyote kupitia account mbalimbali za Instagram. Lakini kuna jambo ambalo Zari ameliacha nyuma na watu bado wanazidi kuliongelea mpaka leo. Siku ya Jumamosi ya asubuhi kabisa, kupitia akaunti ya Mama Diamond Platnumz ya Instagram, aliposti video inayomuonesha Zari pamoja na Tiffah. Hii video imeleta gumzo kubwa sana, lakini ukiachana na kitu ambacho kimeongelewa kupitia hii video, kuna jambo lingine jipya kabisa ambalo limeibuka kupitia hii video ambayo imepostiwa na Mama Diamond Platnumz. Jambo la kwanza kabisa, watu wanasema kwa nini mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah anatumia mkono wa kushoto kwa ajili ya kula chakula. Ukitazama hii video, Tiffah anatumia mkono wa kushoto na watu wengi sana hawajafurahishwa na hii tabia. Wanasema wakati huu mtoto bado ni mdogo, ni muda mzuri kabisa na muda muafaka, unaweza ukambadilisha vizuri na ukamfundisha aweze kuanza kutumia mkono wa kulia kwa ajili ya kuanza kula chakula. Watu hawakupendezwa na hilo, lakini watu wamefurahishwa sana na kitendo cha Mama Diamond Platnumz kumposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz alikuwa na wanawake wengi, kuna Hamisa, kuna Zari, kuna Tanasha Donna, lakini hata siku moja hatujawahi kumuona Mama Diamond Platnumz tangu Diamond Platnumz aachane na wanawake wake wote. Hatujawahi kumuona Mama Diamond Platnumz akimposti mwanamke hata mmoja wa Diamond Platnumz. Lakini la jambo la kushangaza zaidi, amemposti Zari the Boss Lady huku akiwa na Tiffah. Japokuwa amemposti mjukuu wake pale kuna Tiffah, lakini kitendo cha Mama Diamond Platnumz kukubali na kumposti Zari au kuweka sura ya Zari iweze kuonekana katika ukurasa wake wa Instagram, watu wengi wameshangazwa na watu wengi wamefurahishwa. Sasa na kusomea hizi comments ambazo zimepatikana hapa baada tu ya Mama Diamond Platnumz kuonesha upendo kwa Zari the Boss Lady. Watu wanasema, Mama Diamond Platnumz, kwanza kabisa tumeelewa kwamba umemposti mjukuu wako, lakini vile vile tukumbuke kwamba umemposti Zari the Boss Lady ambalo si jambo la kawaida. Tukushukuru sana kwa hilo, na sisi tuna maombi machache tu baada tu ya kuona kwamba umemposti Zari. Ombi letu la kwanza, tunakuomba sana uweze ukaongea na Diamond Platnumz aweze kufanya juu chini, aweze kumuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu tunampenda sana Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady anaendana na Diamond Platnumz, lakini pia ni mama bora kabisa kwa wajukuu zako. Hivyo tunakuomba ukae chini uweze ukajifikiria, tunakuomba chonde chonde uweze ukaunganisha penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu sisi tunampenda sana Zari the Boss Lady. Hizi ni comments mbalimbali ambazo zimeweza kupatikana hapo chini ya hii video ambayo watu walikuwa wanalalamika kwamba Tiffah anatumia mkono wa kushoto kulia, lakini kuna wengine pia walifurahishwa na kitendo cha mama mzazi wa Diamond Platnumz kuweza kumposti angalau Zari kuonekana kwenye sura kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hili ni jambo ambalo la ajabu sana, kwa sababu hadi Mama Diamond Platnumz hakuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, basi ujue kwelikweli anakupenda sana na si jambo la kawaida. Kwa mfano, tumeona kuna video nyingi ambazo Tanasha Donna ameonekana na Naseeb Junior, lakini pia tumeona video nyingi sana ambazo mtoto wa Hamisa Dylan ameonekana na Hamisa Mobetto, lakini Mama Diamond Platnumz hajawahi kuwaposti mama zao kupitia kurasa zao za Instagram. Kama ni video ya Nasibu, basi atatafuta, atafanya juu chini hiyo video aweze kuwepo Nasibu peke yake ndio aweze kuposti, lakini kama kuna sura ya Tanasha Donna tu, basi Mama Diamond Platnumz hawezi kuposti video ambayo ameonekana mwanamke, yani ameonekana Tanasha au ameonekana Hamisa Mobetto. Lakini kwa Zari ameamua kuposti hivyo hivyo, hata kama Zari ameweza kuonekana katika hizo video, ameposti bila kinyongo chochote. Hii inaashiria kabisa kwamba katika wanawake ambao Mama Diamond Platnumz hana beef nao, wanawake Diamond Platnumz ambao Mama Diamond Platnumz hana beef nao, basi Zari ni mwanamke namba moja. Lakini Sio hivyo tu kwamba ni mwanamke ambaye anajielewa, mwanamke ambaye hataki ugomvi na mkwe wake. Hivyo watu wanashauri kwamba kama haiji kutokea mwanamke ambaye atapatikana kwa Diamond Platnumz kama Zari the Boss Lady. Wanawake wengi sana wanakuwa hawapatani na wakwe zao, na hili ni jambo ambalo linafahamika vizuri kabisa, ni jambo ambalo lipo katika maisha ya kawaida. Lakini Zari na Mama Diamond Platnumz waliweza kupatana, waliweza kuendana sana, sana katika vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wanavifanya, na kama hivyo tumeona Mama Diamond Platnumz amekubali na kumposti Zari kupitia akaunti yake ya Instagram, na mashabiki wanamuomba Mama Diamond Platnumz kukaa chini na kurudisha penzi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Unahisi kuna nini ambacho kinaendelea? Unahisi kama kweli kulikuwa kuna chuki kati ya Zari na Mama Diamond Platnumz? Unahisi ni jambo rahisi tu Mama Diamond Platnumz kuchukua nafasi yake na kumposti Zari? Hii inahakikisha kwamba hakuna ugomvi, hakuna baya lolote ambalo linaendelea kati ya Zari pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hii ni jambo zuri kabisa, watu wanaomba warudiane. Hapo chini ni kuombe uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na Zari kupostiwa na Mama Diamond Platnumz na watu wanaomba warudiane. Unahisi ni kweli kuna urahisi ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kurudiana au kuna umuhimu huo? Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori za kila siku. Nikushukuru na nikutakie siku njema.